Tanzania. Waandishi wa habari walioibuka washindi wa vipengele tofauti kwenye tuzo za umahiri na uandishi wa habari EJAT zinazoandaliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT wamesema tuzo hizo zimekuwa ni sehemu ya kuwachagiza kufanya kazi kwa weledi zaidi. Wanahabari hao walioshinda tuzo hizo wamesema tuzo hizo zimewachangia waandishi wengi hapa nchini kufanya kazi zao kwa umahiri mkubwa, kwani tuzo hizo zimekuwa zikiwapa heshima ya kipekee na kuwa chachu kwa wengi wao kuandika habari zenye viwango kulingana na taaluma walioisomea. Mwanahabari wetu anatueleza kwa kina.
Msimu wa sita wa tuzo za umahiri wa waandishi wa habari EJAT umefanyika katika ukumbi wa Mlimani City, huku tuzo za mwaka huu zikishindwa kupata washindi kwenye baadhi ya vipengele ikiwemo vile vya runinga. Hii inatokana na washiriki kushindwa kukidhi viwango. Washindi wa tuzo za mwaka huu baada ya kukabidhiwa zawadi hawakusita kueleza namna ambavyo tuzo hizo zimekuwa zikiwaongezea morali ya kufanya kazi kila mwaka kwa ufanisi wa hali ya juu.
Faida zipo nyingi. Kwanza, tuzo yenyewe inahusu utawala bora. Kwa hiyo na kazi yangu yenyewe ni kazi ambayo nimeshindanisha, ilikuwa imewamulika baadhi ya viongozi. Japo leo hii hao viongozi wamenuna kuona mimi nachukua tuzo kwa ajili yao, lakini ndio jambo la kujivunia kwangu mimi kama mwandishi wa habari kwamba hakuna kulala mpaka kieleweke.
Binafsi tuzo hii ni mwanzo wa kukimbia zaidi, kwa sababu najua nimeshindanishwa na wanaume na ninasikitika kwa sababu kwa mwaka huu wanawake nominees tumekuwa 11 tu, maanake tumepungua. Kwa hiyo inanipa ujasiri na inawafanya wanawake wengine tuone tunaweza kufanya competition pia na wanaume. Namshukuru Mungu nimeshinda tuzo. Kwa hiyo kwangu inani encourage niendelee mbele zaidi.
Inanifanya mimi niendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Yaani hata zile ripoti ambazo nitakuwa nazitoa ama zile habari ambazo nitakuwa nazitoa inanifanya niwe na weledi wa kufikiria mbali kwamba ni namna gani ambavyo naweza kufanya na mwisho wa siku tena niweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kwa wasikilizaji inawapa fursa wao kutambua kwamba mimi ni mtu gani katika radio ama katika media ambayo nafanya kazi. Pia inaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo ninakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria, lakini pia wa kufanya mambo mazuri. Leo hii nimepata tuzo.
Tuzo za umahiri wa uandishi wa habari EJAT licha kufanyika mara sita mfululizo toka mwaka 2009, kipengele cha mshindi wa maisha katika uandishi wa habari kinafanyika kwa mara ya 4, na mara hii Jenerali Ulimwengu ameshinda tuzo hii. Uhaba wa washindi kutoka katika vipindi mbalimbali au kategori mbalimbali za runinga ndio imekuwa kitu ambacho kilichoweza kugundulika ndani ya tuzo hizi mwaka huu, licha wao kushiriki kwa wingi katika tuzo hizi. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.